Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Asunta ametaja kwamba anakamilisha mikakati ya kufika mahakamani kuishtaki serikali ya Kenya kwa kile amekitaja kwamba ni kukosa kuwajibika na kupelekea wananchi wa eneo la Kargi sawa na maeneo jirani kupoteza maisha kutokana na ugonjwa wa saratani ya koo. Katika kesi hiyo, Asunta anaitaka serikali kuweka wazi kilichofanywa na kampuni moja kutoka Amerika iliyofika eneo hilo miaka ya nyuma, ikidai kwamba inachimba mafuta ili hali ilikuwa inazika madini yenye kemikali hatari ardhini. Kando na hilo, Bi Asunta amesema kuwa analenga pia kushinikiza serikali kupitia Wizara ya Afya kujenga kituo cha matibabu ili kuhakikisha kuwa wananchi wa eneo hilo wanapata kupimwa na kuanza kupata matibabu mara moja iwapo watagunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani ili kuepusha maafa zaidi.
Tunataka a facility ambaye watu wanaweza fanyiwa early screening, facility ambaye pia inaweza manage wale cases ambaye watapatikana, na pia tunataka sampuli ya maji ipimwe, mchanga ipimwe, na watu waambiwe ni nini ndio ina cause, kwa sababu hatusemi ya kwamba ni hiyo part of the country peke yake kama Kargi, Maikona, Balesa, Kalacha, Orole na Marsabit pia hatusemi ni hiyo mahali peke yake ndio iko na cancer, but hiyo imetutatiza kwa sababu ni ya digestive system peke yake. Huko kwingine kuna kuanga na ya uterus, kuna kuanga na ya breast, but ya Kargi imekuwa specifically on the digestive, meaning that it's something that watu wanakula ama wanakunywa sana sana. What we suspect ni hiyo maji.
Vile vile amesema kuwa kesi hiyo inalenga pia kushinikiza serikali kufichua maeneo mengine yaliyomwagwa kemikali hizo ili kuwalinda wana Marsabit.
Tunataka pia serikali watuambie hiyo mahali yote ambayo hawa watu walidrill, especially the Amaco company, ni wapi ndio tujue who are at risk, which places have they disposed hizo atomic waste. Kwa fadha mmoja ambaye anaitwa Renino alitusaidia kutuma sampuli za maji zipimwe, na hiyo maji ilikuwa inasemekana iko na mercury, iko na arsenic na iko na all hard metals. Hawa watu walikuwa wamesema wana drill mafuta, kwa sababu hawakuwa wana drill mafuta, walikuwa wanaweka hizo atomic waste hapo.
Amekariri kuwa licha ya serikali kubeba maji mara kadhaa zaidi ya miaka 10 iliyopita katika eneo hilo na kupeleka kwa maabara ya serikali kuweza kufanyiwa vipimo, bado wakazi wa eneo hilo hawajapata majibu kutoka kwa idara husika.
Back in 2003 wakati nilikuwa kwa hiyo facility ya Kargi, watu from the national government walikuwa wanakuja wanasema wanapima maji. Kuna hata mtu alikuwa ametumwa kwenda kupima mchanga hiyo sehemu, but no one came back to tell us exactly ni nini wamepata kwa hiyo maji na ni nini wamepata kwa hiyo mchanga. Na kama hiyo area si fit for human settlement, they should relocate our people, ndio at least watu wote wasiiche na kansa. Unajua pia lazima tukae kama community na wale watu ambaye wanatetea haki ya binadamu, tuone tutaanza vipi, kwa sababu pia unajua kutafuta lawyer you should have finances ndio take up the case.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.